Karibu mtazamaji wetu wa Tanfootball, tukiunguruma kutoka hapa jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Mechi ni Simba dhidi ya Azam Football Club majira ya saa 10 kamili, na hii ndiyo hali halisi ndani ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Tayari mashabiki wameanza kujitokeza kwa kiasi fulani, tayari mashabiki wameanza kuwahi siti zao ili kuweza kusubiria dabi ya Mzizima Dabi. Itakuwa ni nadhani kwa mara ya kwanza mechi ya ligi kuu ya Tanzania Bara inazikutanisha Simba na Azam katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi, mashabiki wa Azam pia wanazidi kujitokeza kwamba Simba Sports Club katika jiji la Mwanza wameliteka haswa. Ukitazama katika picha unawaona mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Majira mpaka kufika saa 10 dimba litakuwa liko full house, maana mashabiki nje ya mageti wamepanga mistari mingi sana, wanaitaka mechi kwa hamu kubwa, wanaisubiria mechi kwa hamu kubwa, na wanataka kuona nini Simba Sports Club anakwenda kuvuna hii leo katika mchezo wake wa kipolo, na kipolo hicho anacheza dhidi ya Azam, mechi ambayo ni dume kweli kweli, itakayokutanisha miamba miwili, huku wote wakiwa na presha kubwa ya kumfukuza mtani wao mkubwa Young Africa katika nafasi ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Na hii ndiyo hali halisi ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Na hii ndiyo hali halisi ya mashabiki ambao tayari wameanza kujitokeza na kufika katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza kwa ajili ya kusubiri saa 10 kamili ifike, waanze kutazama kipute, waanze kutazama dakika 90 za jasho na damu, dakika 90 ambazo zinakwenda kukutanisha miongoni mwa timu bora katika ligi kuu ya Tanzania Bara, ni Simba ama ni Azam. Baada ya saa 10 kamili kitajulikana nani amevuna alama tatu, nani ameondoka kwa huzuni, nani anaondoka kwa furaha, ama wote watagawana furaha, majonzi. Lakini pia kumbuka ya kwamba kila timu inahitaji kuvuna alama tatu kwenye mchezo wa leo ili kuweza kuwa na nafasi nzuri ya kwenda kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania Bara. Timu zote zilizokutana leo zilifungwa na Young Africa. Azam alipokea kichapo, Simba alipokea kichapo. Na leo wanakutana wenyewe kwa wenyewe katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Ni dakika 90 ambazo zitaamua nani atarudi katika jiji la maji chumvi, nani atarudi Dar es Salaam akiwa na furaha zaidi, nani anataka mashabiki zake wakampokea airport, ni Simba ama ni Azam? Dakika 90 zitaamua.